Okay, ni wakati mwingine tena mtazamaji wa Triple Media tunakutana hapa ili basi kujua leo kuna kitu gani ambacho darasani nimekuandalia. Na somo letu la leo litahusiana na mambo ya kutiana wivu hususani kwa mpenzi wako. Kumekuwa na baadhi ya wanawake ama wanaume wamekaa kwenye ndoa, wapo kwenye mahusiano, lakini utasikia mwanamke anasema, yani mimi sina hata wivu na mpenzi wangu. Mimi sina hata wivu na mume wangu. Ama mwanaume anadiriki kusema kwamba hana wivu na mwanamke wake. Sasa zipo njia basi za kumfanya huyo ambaye hana wivu dhidi yako awe na wivu na kumweka basi matamanio ili basi kuhakikisha anazidisha mapenzi. Mimi naitwa Mish Mapenzi. Instagram utanipata kama mish_mapenzi. Kwa hiyo ukinifollow nitakufollow back. Ukituma taarifa zako zozote, ukitoa maombi yako, ukituma ushauri wako nitazipokea. Lakini pia kwa wale wote ambao wanahitaji basi kuunganishwa na kipindi cha My Choice, cha kwanza ni kutuma taarifa zako kamili. Wengi mmekuwa mkija WhatsApp mnauliza taarifa ni kama vipi. Ni hivi ambavyo nakwenda kukutajia sasa hivi. Labda utatuma jina lako, mimi ni labda Abdalla, niko sehemu fulani, labda niko Kigoma na umri wa miaka kadhaa, nahitaji mwanamke awe na sifa zifuatazo na awe na umri usiopungua miaka kadhaa kadhaa. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo unatuma taarifa zako, lakini cha muhimu ni kuweka nambari zako za simu ili basi chaguo lako likipatikana iwe rahisi kukutanisha na yeye. Lakini pia Tipa Poda bado anaendelea kukwambia wewe mwanaume ambaye una matatizo basi ya uume kulegea, uume kulala kwenye tendo, unawahi sana kukojoa endapo unafanya mapenzi na mwanamke wako. Nafasi unayo. Na pia wale wanawake wote ambao hawana hisia za kimapenzi hususan kwa wanaume zao. Kumekuwa na baadhi ya wanawake anasema mimi sina hisia za kimapenzi. Kampuni hii imekuletea kitu kizuri sana ambacho kinasaidia kumuongezea nguvu mwanaume, lakini pia wewe mwanamke kukufanya basi uwe na hisia za kumegana na mpenzi wako. Changamkia nambari za simu ambazo zipo kwenye skrini yako ili uweze kuenjoy maisha ya kumegana. Ni matamu sana, wengi wameendelea kuwa na afya nzuri hususani pale wanapoendelea kumegana. So tuende zetu darasani kwa siku ya leo. Kama nilivyokuambia hapo awali, leo tutazungumzia vipi unaweza kumtia mpenzi wako wivu. Ila kabla ya kwenda kukuelezea vitu ambavyo vitafanyika ili basi kuhakikisha unamtia mwenza wako wivu, kuna vitu vya muhimu sana kuzingatia. Tunafanya jaribio la kumtia wivu, kuna njia za hatari sana ambazo tunazipitia. Aidha kama mwanamke ama mwanaume ambaye basi moyo wako hauna uvumilivu, hauna ustahimili, unaweza kugombana na mpenzi wako. Pia unaweza kuonekana mtu ambaye haufai kwa mpenzi wako. Kwa hiyo angalizo, fanya kwa ajili ya kumtia wivu, ila sio kwa ajili basi ya kumuumiza. Kwa hiyo twende zetu tukazijue hizo vitu ambavyo vinafaa kumtia wivu mpenzi wako. Jambo la kwanza na ni muhimu sana, ili basi endapo tunafanya jaribio la kumpa wivu mpenzi wako, kipi ambacho unatakiwa kukifanya? Cha kwanza ni kutoka na marafiki zako out na kuonyesha kuwa wewe ni mtu mwenye furaha sana. Kumekuwa na tabia ya watu ambao wako kwenye mahusiano. Kuna mtu mwingine akitoka na mpenzi wake, of course ana enjoy, anakuwa na furaha, kuna vitu ambavyo anavipata. Ila muonyeshe mpenzi wako kwamba ukitoka out na marafiki zako unakuwa mtu ambaye mwenye furaha. Unaweza ukapiga picha na marafiki zako na ukaonyesha kwamba wewe ni mtu ambaye una furaha zaidi kuliko watu wengine. Lakini pia hata unaweza ukachukua video ambayo inaonyesha basi mkiwa katika hali ya furaha. Mwanaume ama mwanamke atapataje wivu endapo ataangalia zile picha? Atatamani kujua na atatamani kuongeza upendo. Why? Ukitoka na marafiki zako unakuwa mtu ambaye una furaha sana, na kwa nini labda ukitoka out na yeye unakuwa mtu ambaye uko katika hali ya kawaida? Kwa hiyo hapa unaweza kumfanya mpenzi wako awe na wivu, pia akazidisha mapenzi dhidi yako. Lakini pia jambo lingine, penda kusifia watu wa jinsia tofauti na wewe mbele yake. Sasa kama nilivyokuambia mwanzo, hizi njia ni nzuri sana kumtia mpenzi wako wivu, ila usipokuwa makini na usipokuwa na moyo ule wa ukakamavu, unaweza kumpoteza mpenzi wako, lakini pia unaweza kuangukia kwenye mahusiano mengine ambayo wewe hakustahili kuwepo kule. Sasa utamsifiaje mpenzi wako? Kumekuwa na baadhi ya wanawake ama wanaume, tunatembea sehemu tofauti, tunakutana na watu tofauti. Unaweza kukaa na mpenzi wako ukasifia, fulani ana umbo zuri, Ama fulani ana kifua kizuri, unaona? Au unaweza kusema yani mtu fulani ana nywele nzuri, nywele zake yani zimekuwa safi, ama mtu fulani akivaa nguo fulani anapendeza sana. Mwanamke wako lazima atakuwa na wivu, mwanaume wako lazima atakuwa na wivu. Kwa nini unapata nafasi ya kumsifia labda fulani? Kwa nini unakuwa mdomo wako fulani aishiwi labda kinywani mwako? Ila jaribio hili unaweza kulifanya kwa mwezi mara hii mara moja, kwa sababu ni jaribio la hatari sana. Kwa hiyo na endapo utafanikiwa hapa, basi usiwe mzoefu wa kufanya hivi vitu, kwa maana ni hatari, unaweza kumpoteza huyo mpenzi wako. Kwa hiyo njia ya kumsifia mtu jinsia tofauti na mke, mtu jinsia tofauti na wewe mbele ya mke wako, labda kama mimi mwanamke niko labda na mpenzi wangu, nikitaka kumtia wivu nitatumia kumsifia mtu jinsia yake, labda mwanaume fulani ni handsome sana, mwanaume fulani ni gentleman sana, mwanaume fulani akivaa nguo fulani yani anapendeza, ama yani fulani ana kifua kizuri. Umeona? Kwa mwanaume mwingine kama uko naye jirani, kwanza atakukata jicho, kwa nini unamsifia yule? Kwa hiyo atakuwa na wivu, kuongeza mapenzi zidi yako na kufanya basi wewe uendelee kuwa vizuri na kuwa na attention naye, lakini tofauti na kuwa attention na watu wengine. Kwa hiyo hiyo nayo inachangia. Lakini pia kitu kingine ambacho ni muhimu sana, endapo basi tunataka kumtia wivu mwanamke wako, endapo hiki kitu utakifanya, usiwe mtu wa legelege. Pendelea sana kutoka out na marafiki zake, ila sio yeye. Kwa nini kutoka out na marafiki zake? Huenda labda mwanamke akawa na rafiki zake ama mwanaume na rafiki zake. Unafanya mara moja tu kwa mwezi, utampointi rafiki yake, alafu utataka kutoka naye out. Mwanaume mwingine atakuwa na, kwa nini utoke na rafiki yake na sio yeye? Kwa hiyo hivi navyo vinachangia kumfanya mwanaume basi awe na wivu na shauku juu yako. Pia jambo lingine hapa ndo jambo ambalo wengi sana limekuwa likiwaumiza kichwa. Badilisha muonekano wako ama ongeza uzuri wa muonekano wako. Kwa nini? Huenda labda mwanamke amekuzoea ni mtu ambaye uko kawaida sana kwenye kuvaa, au mwanamke uko katika kawaida swala la kuvaa. Kwa hiyo siku hiyo unaweza kubadilisha muonekano wako na siku zijazo za mbeleni ukawa mtu ambaye una muonekano mzuri, ukawa mtu ambaye unapendeza sana, ukawa mtu ambaye unavaa nguo ambazo ziko katika hali ya unadhifu, ama mwanaume unavaa vitu ambavyo kila mwanamke ambaye unapishana naye basi ana uwezo wa kugeuka nyuma na kukuangalia kwa vile ambavyo umetokelezea. Kwa hiyo hiyo nayo inachangia kumtia wivu mpenzi wako, kwamba anatamani kujua ni nani ambaye alikupa ushauri labda wa kuongeza uzuri wako, kuongeza muonekano wako, ama nyuma ya kwako wewe kuna mtu tofauti na yeye. Kwa hiyo hii itamfanya aongeze mapenzi na kuwa karibu na wewe, ili basi usiweze kwenda kwa watu wengine na kumsaidia basi yeye kuwa pamoja na yeye. Lakini pia kitu kingine ambacho ni muhimu sana kama tunataka kuwatia wapenzi wetu wivu, jambo lingine ambalo unatakiwa kulifanya basi ukiwa na mpenzi wako, endapo kama una marafiki zako labda kazini ama nyumbani una marafiki zako, pendelea kuwafuatilia katika mitandao yao ya kijamii. Kuna Facebook, kuna Instagram. Pendelea sana mtu wa kuwafuatilia, kucomment na kulike. Huenda akawa mwanaume ana marafiki wa jinsia ya mke wake, ana marafiki wa kike na mwanamke ana marafiki wa kiume. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya ili basi kumtia wivu huyo jamaa wako ama mwanamke wako. Tunajua wapenzi wengi sana wana tabia ya kufuatiliana kwenye social media. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya wewe ni kuwa karibu na wale marafiki zako ambao huenda mpenzi wako akawa anawafahamu, lakini pia huenda asiwafahamu. Lazima atakuwa anakufuatilia wewe kwamba umemcomment nani, umelike picha ya nani, ama uko na nani sana kwenye ukaribu wa mitandao. Kwa hiyo pendelea kucomment sana na kulike kwa mtu ambaye ni jinsia ya mpenzi wako, aidha ni mwanamke ama mwanaume. Kwa mwanamke ambaye mwanaume wake anafanya tabia ya kulike na kucomment kwenye picha ya mwanamke kama yeye, huenda akawa ni rafiki yake. Mwanamke atakuwa na anasikia wivu, anatamani kujua ni nani yako yule ambaye unamcomment na una like picha zake, na atazidisha mapenzi dhidi yako. Je, kama yule ambaye una comment picha zake na una like, kama alikuwa na nafasi basi ya kuja kwako, anahakikisha kwamba mtu yule anaweza asikusogelee kabisa, na ili basi wewe uweze kuachana naye kabisa. Lakini pia vitu vingine ambavyo ni muhimu sana kumpa mpenzi wako wivu na kumfanya awe mtu ambaye anakufikiria muda wote. Pendelea kufanya vitu anavyovipenda kwa watu wengine ambao jinsia yake. Kwa nini? Mfano mzuri, labda nikagundua mpenzi wangu anapendelea sana kutoka out.
Mpenzi wangu anapendelea kula chocolate, mpenzi wangu anapendelea labda kuvaa kofia, kuvaa mashati mazuri. Nitavifanya hivyo vitu kwa watu wake wa karibu, lakini sio kwake yeye. Kwa nini watu wake wa karibu? Kila mtu ana rafiki yake. Kila mtu labda ana ndugu yake ambaye ni wa karibu sana, ambaye labda mpenzi wake anamjua. Kwa hiyo pendelea kumpa vile vitu ambavyo mpenzi wako anavipenda, uwape watu wengine ambao yeye wa karibu yake. Hapa utamweka katika hali ya kupata na wivu, lakini angalia, mwingine anaweza akawa akakufikiria kwamba wewe sio mwanaume sahihi ama sio mwanamke sahihi, lakini hatuna lengo la kufikiriwa hivyo ama la kufanya kitu hiko. Lengo letu ni moja, kuhakikisha basi tunamfanya mwanamke awe katika hali ya wivu ama mwanaume awe katika hali ya wivu na mpenzi wake. Kwa hiyo endapo utafanya vitu ambavyo unavipenda mpenzi wako ukamfanyia mtu wake wa karibu, rafiki yake, itakuwa ni njia nzuri sana ya kumfanya yeye awe na wivu basi na kutamani why umfanyie rafiki yake, yeye ana kitu gani amekifanya. Huenda akajua labda amekukosea ama kuna vitu ambavyo kwako havitimizi vizuri. Kwa hiyo ni muhimu sana unaweza ukavifanya hivyo na kuhakikisha basi mpenzi wako akawa na wivu dhidi yako, na hii itachangia namna moja ama namna nyingine mwanamke wako ama mwanaume kukuweka sana karibu. Lakini pia kitu kingine, pendelea sana kumsifia mpenzi wako ambaye ulishaachana naye. Kwenye hii njia ni nzuri sana kujua mpenzi wako namna gani utamtia wivu, ila angalizo, unaweza ukaambulia kula makofi ama unaweza ukaambulia mnuno kutoka kwa mpenzi wako, ama mnaweza mkaachana kabisa siku hiyo hiyo. Kwa nini? Msifie mpenzi ambaye uliachana naye kwa mambo mazuri, sio mambo mabaya. Kivipi? Huenda labda akawa mtu ambaye alikuwa anakutoa sana out, alikuwa mtu ambaye anakuridhisha sana katika swala zima la kumegana, au alikuwa mtu ambaye anakufanya uwe happy muda wote. Kwa hiyo unaweza ukamsifia mbele yako ukasema, saizi ningekuwa na fulani, yani alikuwa ananifanyia kitu hiki hiki na hiki. Kwa mwanamke ama mwanaume ambaye akili yake iko timamu, atakuwa na wivu kuongeza kwamba kwa nini yeye alikuwa anaweza alafu yeye ashindwe. Kwa hiyo itasaidia kumboost mwanamke ama mwanaume ambaye alikuwa kuna baadhi ya vitu anafail kuvifanya. Huenda labda akawa akutafuti kwa wakati, ukamwambia mimi mpenzi wangu alikuwa ananitafuta kwa wakati, yani mpaka na miss, umeona? Kwa atakuwa mtu ambaye ana shauku sana ya kutaka kuzidi vile viwango vya yule ambaye alikuwa anakufanyia. I hope mtakuwa wameelewa. In case kama hujaelewa, unaweza kanicheki WhatsApp nikakuelekeza vizuri njia gani za kumtia wivu mume wako. Kila mtu ana wivu dhidi ya mtu mwingine, ila wengine wanakuwa hawajionyeshi. Kwa hiyo nitakuelekeza ni jinsi gani uweze kufanya. Onyo, njia hizi ni hatari, kwa hiyo kuwa makini endapo utazifanya. Usifanye kwa ajili ya kumkomoa, ila fanya kwa ajili ya kumfanya awe na wivu tu na sio kitu kingine. Love Bite ndo leo tunaishia hapa katika mada yetu. Naomba nikupe maneno matamu zaidi wewe mwanamke mwenzangu, kwanza ambaye una matatizo ya kukosa hisia hususan katika swala zima la kumegana. Hisia mwanamke unaweza ukawa nazo. Kwa hiyo cha kufanya ni kuchangamkia nambari za simu ambazo zinapita kwenye skrini yako ili basi uweze kupata hisia za kumegana. Kumegana ni kutamu sana, unaweza ukawa beautiful zaidi hapo ulipo. Niseme mpaka wakati mwingine, bye.